Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Nimekuwa ni mtumishi wa umma, nimekuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, mkuu wa mkoa wa Mwanza. Ikampendeza sana Mheshimiwa Rais kuona kwamba naweza nisiwe sehemu ya kasi kwenye utawala wa awamu ya sita. Mara nyingi inapotokea hivyo, watu wengi huwa wanaweza katukimbia wakaona sisi tumekuwa hasimu wa rais. Lakini mkurugenzi akaamua pia kunialika hivyo hivyo. Nikamuuliza swali, unajiamini? Usije ukaanza kupata matatizo kwa sababu amekuja Chalamila. Akasema anajiamini. Nikamwambia basi jiamini kama ambavyo mimi najiamini. Ilula hoye! Nimeamua nianzie hapo ili angalau muweze kuelewa kidogo, kwa sababu katika mambo kama haya huwa watu wengine kwenye madaraka, amesema mkurugenzi hapo, huwa tunafundishana, bwana changamka bwana, kuna kustaafu kesho bwana. Lakini mara nyingi mnachofundishana ni wizi wa mali za umma. Uibe ili ukawekeze kwako, alafu Watanzania walio wengi waendelee kuumia. Lakini mimi niko huru sana kwamba kazi niliyokuwa nimetumwa ni kwenda kuongoza, sio kwenda kuiba mali za umma. Na huo ndio msimamo wangu, na huo ndio nitakao kufa nao. Mliona siku moja nikiwa Mbeya pale, wanafunzi walichoma mabweni. Mpaka sasa nikaa najiuliza, mnachoma mabweni ili mlale wapi? Niliposema wafukuzwe na akapigwa na viboko, kuna vijitu vingine vikajiinua huko, afukuzwe huyu mkuu wa mkoa. Namshukuru sana hayati, akanikingia kifua. Lakini na mimi nilikuwa nimeshasema kama nitafukuzwa kwa sababu ya upumbavu, ni bora nikaondoka kwenda kulima hata vitunguu huko nyumbani, sio kulea cheo ambacho kitakuwa kina maana, kwa sababu mwanafunzi lazima aoneshwe nidhamu na misingi mizuri ili aje awe kiongozi bora kesho. Leo hii Iringa hii tulikuwa tunaongoza sana mahouse girl kila mahali. Ukienda nileteage Iringa, unatoka Iringa nileteage zawadi, zawadi gani? House girl. Sisi watu wa Iringa tumebadilika, tumekuwa mahouse girl kweli. Hatukatai kuwa na house girl. Lakini kwa nini atoke Iringa? Kwa nini ukienda Songea usemi niletee house girl? Mimi ndugu zangu nimeanza siasa nikiwa na digrii ya pili, nikiimbaimba nyimbo hivi watu wanafikiri huyu jamaa sio msomi kabisa. Nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam miaka 7, digrii ya kwanza, digrii nyingine, postgraduate sijui diploma, nimesoma hapo. Nikaenda tena kutafuta masters zingine, ndio nikaona hebu nianze kuingia kwenye siasa kwanza. Kwa zile siasa za njaa njaa zile, mimi huwa sio mfuasi nazo. Mmenelewa ndugu zangu wazazi? Siasa zisizo na mwelekeo mimi sio mfuasi nazo. Ni mfuasi wa malengo kama haya ya Range Pre and Primary School. Tumpigie tena makofi mzee wa Range.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.